Mamlaka ya chakula na dawa nchini TFDA imekiri kuwepo na changamoto ya ukaguzi wa bidhaa bandia na zilizokwisha muda wa matumizi kutokana na wafanyabiashara wa aina hiyo kushusha bidhaa kwa kutumia njia za panya katika mipaka ya nchi na bandari zisizo rasmi. Ni kauli ya mkurugenzi wa TFDA mkoani Mtwara, Hiiti Sillo, katika mahojiano maalum na Star TV. Joseph Mpangala ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa kiasi kikubwa baadhi ya wafanya biashara za magendo wanatumia njia za panya zilizopo mipakani mwa nchi kuingiza bidhaa feki na zilizokwisha muda wa matumizi, na wengine kutumia bandari bubu ambazo zinafanya kazi nyakati za usiku kinyume cha taratibu. Hiiti Sillo anasema kwa kiasi kikubwa wanawategemea wananchi kuweza kutoa taarifa katika vyombo vya usalama ili kuzuia idadi kubwa ya uingizaji wa vipodozi vyenye madhara, dawa pamoja na chakula ambavyo kwa kiasi kikubwa vinaleta athari katika matumizi yake.
Njia za panya na pamoja na bandari bubu, kwa kweli hilo ni mimi nikuniambia kwamba ni changamoto, nafikiri ni labda ni zaidi ya changamoto, kwa sababu njia za panya zinabaki kuwa njia za panya tu, kwamba hizo ni njia za wahalifu ambazo zinatumiwa na watu ambao wanavunja sheria kwa makusudi. Na mimi niseme kwamba kwa upande wa wale ambao wanafanya mambo hayo ambayo ya kihalifu, kwa upande wa chakula, dawa, vipodozi pamoja na vifaa tiba, niombe tu wananchi tushirikiane kwa maana kutupa taarifa. Tuna ushirikiano mzuri sana na wenzetu wa jeshi la polisi, vile vile na wenzetu wa TRA, mamlaka ya mapato, kwamba tukishirikiana kwa pamoja na wananchi wakatupa taarifa, wahalifu hao ambao kweli wanajali maslahi yao binafsi ya kifedha kuliko afya za watu.
Ameongeza kuwa kwa upande wa kanda ya Ziwa, TFDA inategemea kujenga ofisi kubwa kwa ajili ya kufanya ukaguzi na udhibiti wa bidhaa feki ambazo zinaingia katika Ziwa Victoria kutokana na ukubwa wa mpaka wa nchi zinazozunguka.
Kwa kanda ya Ziwa ambayo ni kanda kubwa sana, kwa maana mikoa mingi na pia biashara kwenye kanda ya Ziwa ni kubwa sana. Tunafahamu nchi yetu inapakana na nchi nyingi eneo la kanda ya Ziwa. Tunaanza ujenzi wa ofisi ya kisasa pale Mwanza pamoja na maabara. Kwa hiyo tunaamini kwamba jitihada zote hizi zitaimarisha kazi ya kazi ya udhibiti na hivyo kuhakikisha Watanzania kwamba bidhaa za chakula, dawa, vipodozi pamoja na vifaa tiba vinavyowafikia vipo katika hali ya ubora.
Mpaka unaonekana kuingiza bidhaa hizo kwa kiasi kikubwa ni pamoja na mpaka wa Tunduma uliopo mkoa wa Mbeya, lakini bidhaa za vipodozi zinatokea nchi ya Uganda pamoja na Congo DRC ambako ndiko bidhaa hizo zinauzwa kwa bei ya chini. Joseph Mpangala, Star TV, Mtwara.